Ugeni kutoka Nairobi nchini Kenya ambao umekuja kujifunza jinsi mradi wa kuondosha maji taka milimani ambao umefanywa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoani Mwanza MWAUWASA, jinsi ulivyofanikiwa katika maeneo ya Mabatini, Igogo na Kilimahewa umeendelea kuonyesha ubora wa mradi huu ambao ni moja kati ya miradi bora kuwahi kutekelezwa Afrika chini ya ufadhili wa African Infrastructure Trust Fund.
Naitwa Dr. Timothy Ndezi, ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Center for Community Initiatives ambayo inafanya kazi na vikundi vya Federation ambavyo ni vikundi vya kijamii. Hawa wageni wametoka Nairobi, Kenya kuja kujifunza Tanzania jinsi ambavyo Tanzania tunavyoshirikisha wananchi katika kujenga miradi ya usafi wa mazingira hasa katika uboreshaji wa vyoo. Walianzia Dar es Salaam kujifunza kwenye miradi ambayo shirika la CCI linafanya kazi na DAWASA, tulitembea mradi wa Vingunguti na tumefurahi leo kuja hapa Mwanza kuangalia jinsi ambavyo serikali ya Tanzania na hasa shirika la MWAUWASA linavyoshirikiana na wananchi katika kuboresha miundombinu ya usafi wa mazingira hasa uboreshaji wa vyoo.
Kwa majina naitwa Kellen Mushira, mimi ni Project Manager Caritas Switzerland, Nairobi, Kenya. Tumekuwa hapa siku ya leo. Lengo kuu la kutembea kwetu ilikuwa kuja kuangalia simplified sewage systems zenye ziko informal settlement hapa Mwanza, rather hapa Mwanza leo, na tulikuwa tunataka tukiyaona yale tuone kama tukirudi pale Kenya sana sana kwa kitongoji duni cha Mukuru, tuone kana kwamba tunaweza replicate yale masomo ama ile miradi yenye imeshafanywa hapa, kama tunaweza enda pale nyumbani na pia sisi tuhudumie watu wa Mukuru by implementing hii miradi, na kusema kweli tumesoma, tumenufaika, kile tulichokitarajia kukipata ama kukisoma tumekipata, na tumekisoma ni it's the most amazing projects. Wengi wetu kama sio sisi wote, wengi wetu tumekiona leo.
Kwa majina naitwa Edward Kambaga. Mimi ni mwakilishi wa serikali ya chini toka sehemu ya viwandani inaitwa Mukuru, eneo ambayo imetengwa kirasmi na serikali ya kaunti ya Nairobi kufanyiwa marekebisho. Haja yetu kukuja hapa ni kwamba mimi mmoja wao kutoka kwa hiyo kitongoji duni inayoitwa Mukuru, ni kuja kusoma angalau tuone ile njia tutakayoenda kupoleza maisha ya huko kwetu na penye huko kumefanyika. Ya tumesoma na tumeona kwamba kuna mafanikio, kwamba tukirudi naona kwamba kazi itafanyika vizuri.
Mhandisi Anthony Sanga ni mkurugenzi mkuu wa MWAUWASA mkoa wa Mwanza.
Yale yalikuwa ni maeneo ya majaribio au pilot, lakini lengo la msingi ni kuhakikisha kwamba kila kilima cha Mwanza tunakijengea miradi kama ile, na kwa kuanzia tumeanza naye maeneo matatu, lakini pia tunataka tujenge katika maeneo 7. Kwa hivyo hata katika yale maeneo matatu yenyewe hatujafanya sehemu kubwa. Ukichanganya maeneo yote matatu tumejenga tu asilimia 18. Katika yale maeneo ni asilimia 18. Kwa hivyo katika yale maeneo pia tunarudi, kwa maana nyingine tunarudi Kilimahewa, tunarudi Mabatini, tunarudi Igogo tena kumalizia yale maeneo yaliyobaki, lakini tunakwenda katika maeneo mengine zaidi ya yale. Maeneo kama ya Ibungilo tutakwenda kujenga, maeneo kama ya Pamba tutakwenda kujenga, maeneo ya kwamba ya huku Samilo pia tutajenga miradi kama ile. Kwa hiyo ile ni sehemu ya majaribio, tena tunajenga tena maeneo mengine.
Mradi huu umechukua takriban shilingi bilioni 1 utekelezaji wake, ambapo umefanikiwa katika maeneo matatu hadi sasa ambayo ni Mabatini, Kilimahewa na Igogo jijini Mwanza. Edmond Ruta, Barmedastv.
Kwa habari moto moto,